Mtazamaji, taarifa yetu kuu siku ya leo hapa nchini Kenya ni kuhusiana na mabunge ambayo NASA ilisema kwamba itaweza kuunda katika kila kaunti mabunge ya wananchi. Na siku leo basi tunaangazia kila pembe ya taifa la Kenya, tuone tuzungumze na wanahabari wenzangu ambao wako kule na tuweze kujua labda hisia za wananchi ni zipi, japo pia tumekumbwa na taarifa nyingine kuu zaidi siku ya leo ambapo ni kuapishwa kwa Rais Emmerson Mnangagwa kutoka taifa la Zimbabwe ambaye atakuwa anachukua hatamu siku ya leo. Lakini basi kuhusiana na hili swala la bunge la wananchi, ningependa sasa tuelekee katika kaunti ya Uasin Gishu pale maeneo ya Eldoret ambako na mwenzangu Elvis Kosgei atupashe mengi zaidi. Elvis, hujambo? Na labda katika kaunti hii ya Uasin Gishu, labda wananchi wanachukuliaje hili swala la mabunge ya wananchi katika kaunti tofauti?
Naam, Nicholas Wambua, kidogo kumekuwa na mtazamo hasi kutokana na baadhi ya matamshi ambayo nimeweza kusikia kwa wananchi, wengi wao wakisema kwamba halifai, manake huko kutakuwa kama ni kama kugawanya serikali na itapunguza nguvu ya labda bunge kuu ama bunge la kitaifa katika kutoa maamuzi yake katika siku za kila leo. Na baadhi ya wananchi wameonekana kwamba hawana haja, wamesema labda kama mrengo wa upinzani unaelekea katika mkumbo huo, basi wao wanaona kidogo ni tofauti na hawangependa kuhusishwa pakubwa katika mambo kama yale. Basi wangesema kwamba endapo kungekuwa na mabunge ya wananchi, hasa kile ambacho tunaendelea kushuhudia, basi yaangazie mambo kama maendeleo na ustawi wa nchi ili kuhakikisha kwamba taifa la Kenya linakwenda sawia na maeneo mengine. Moja kwa moja nitazungumza na mkazi ambaye ni Joseph Wainaina. Mrengo wa NASA ulisema kwamba ungependa kuwa na mabunge ya wananchi katika kaunti mbalimbali za humu nchini. Je, kama mkazi wa kaunti ya Uasin Gishu, hii unailichukuliaje?
Hii bunge la wananchi hakuna kwa sheria, na hii ni kuleta mtafaruku katika Kenya yetu. Saa hii tumefanya siasa mwaka karibu moja juzi, na tutaki siasa sasa, tumemaliza. Sasa tunataka kwenda kasi, sababu nchi yetu imeenda chini kiuchumi. Naomba wananchi waache kupotoshwa na watu ambayo wanasema wanataka bunge la wananchi ambaye haiko kwa sheria ya nchi yetu. Kwa hivyo tunaomba tuende kasi. Bila kasi hakuna nchi yoyote inaweza kaa mzuri.
Ndio, hauoni kwamba labda mipango yao kwa kweli huenda kama haijaidhinishwa kisheria, huoni kwamba ina mantiki fulani?
Hiyo ni kutafuta mtafaruku uwe katika nchi yetu, mtu akijitafutia uongozi peke yake. Na hawa ndio wanataka kutengeneza, kucreate kitu kama hiyo, lakini haiwezekani. Lakini tunaomba wananchi, tafadhalini tuende kasi. Bila kasi hakuna chochote. Uhuru Kenyatta juzi alisema tuende kasi. Na sasa tunaangalia maneno ya 2022. Maneno ya saa hii ya maneno ya kusema ati Uhuru sijui nini tunaapisha Jumanne, sisi tuende kazi, tufanye kazi mwaka ingine ine, ndio tuangalie nani atarudi kuongoza nchi hii 2022.
Asante sana. Labda niweze kusikia kwa mwakilishi wa wadi wa kaunti ya Elgeyo Marakwet. Umesikia kwamba haya mabunge ya wananchi, wewe kama Lawi Kibire ambaye ni mwakilishi wa wadi, ina nguvu katika kaunti ya Elgeyo Marakwet na North Rift kwa jumla?
Kwa kweli Elvis, mambo haya hayana msingi, hasa huku kwetu.